Tunaenda moja kwa moja kuzungumza na Michael Mutinda ambaye pia na yeye anazungumzia masuala hayo ya ugonjwa wa nasuri ambao wanafanyika katika kaunti ya Makueni. Maadhimisho yanayofanyika kaunti ya Makueni, na atakuwa anaungana na wengi tu sana katika maeneo hayo ili kujua ipi njia sawa. Kama unaweza kunipata sasa hivi Michael Mutinda, fursa ni yako, tuambie katika hospitali ya Makueni ambapo maadhimisho yanafanyika katika siku hii ya leo, labda idadi ya wale ambao wanaugua ugonjwa huo ni wangapi? Na je, changamoto ambazo wanapitia ni zipi? Michael Mutinda.
Naam, asante sana Rashid Abdalla, kama ulivyotangulia kusema, niko kaunti ya Makueni katika hospitali hii ya mama na mtoto ama Mother and Child hapa mjini Wote, ambapo ndipo mahala ambapo hafla ya siku hii ya maadhimisho ya siku hii ya Nasuri yatafanyika ya kitaifa, na ni kwamba tayari wageni na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wameanza kuja kuhudhuria mkutano huu ili waweze kutathmini hatua ambazo zimeafikiwa kufikia sasa. Na ni kwamba ulivyotangulia kusema ni kwamba tatizo la Nasuri ni kubwa mno, kwa sababu kaunti ya Makueni ilianzisha kliniki ama ilianzisha huduma za kufanya upasuaji wale watu walio na matatizo ya Nasuri mwaka uliopita mwezi wa 3, na watu waliokuwa wanajitokeza wakati ule idadi yao ilikuwa ya chini mno, lakini kupitia kampeni na hamasisho ambazo zimefanywa kwa kipindi kile tumeweza kuona kwamba kabla ya leo siku ya kuadhimisha siku hii kumekuwa na wiki nzima ya kuweza kuwapima wanawake ambao wanahisi kwamba wako na matatizo yale katika kaunti nzima ya Makueni, na idadi ya wanawake ambao imeweza kujitokeza kwa kipindi cha wiki hii iliyopita ni ya juu mno ikilinganishwa na mwaka uliopita, kwa sababu kulitokea idadi ya zaidi ya wanawake 300 kwenye hospitali hii ya Makueni peke yake hapa katika makao makuu, na hiyo ni ishara kwamba tatizo la Nasuri limezidi kuwa sugu katika maeneo ya nyanjani. Na kama ulivyotangulia kusema, umeuliza labda changamoto ni zipi? Changamoto kubwa ambayo ipo na hususan katika makabiliano ya kukabiliana na ugonjwa huu ni kwa sababu wanawake wanaogopa kujitokeza kuzungumzia hali ile ama hata labda kutafuta matibabu, na hii ni kutokana na unyanyapaa ambao unaambatanishwa na ugonjwa huu katika maeneo ya mashinani. Kwa hivyo unapata kwamba na pia kuna dhana potovu, watu wanaambiwa kwamba umerogwa, kuna kwamba hii si jambo ambalo linaweza kutibiwa. Kwa hivyo ni masuala ambayo yameweza kuwaathiri wanawake wengi ambao wanapitia shida hizi, kwa sababu tukizungumza na wale ambao walikuwa wanafanya upasuaji hapa wanasema kwamba wengi wameishi na ugonjwa huu kwa zaidi ya miaka 10. Lakini wacha tuzungumze na afisa mkuu wa masuala ya matibabu hapa kaunti ya Makueni aweze kutuelezea tu kwa kifupi, labda tukikuja kuadhimisha siku hii, labda ni hali iko vipi hapa kaunti ya Makueni kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja wiki moja, labda mmefanya upasuaji watu wangapi? Anzia na jina.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Stephen Ndolo. Mimi ni Chief Officer Health Services hapa Makueni County, na vile imeelezewa leo tuko hapa Makueni County Referral Hospital ambapo tunasherehekea hii siku ya International Day to End Obstetric Fistula, na theme yenye ya hii mwaka ni kwamba tunataka kumaliza hii ugonjwa ya fistula na by breaking the cycle and ending fistula worldwide. That is the theme, breaking the cycle, ending fistula worldwide. Na tukishirikiana na wale partners tuko na wao huku ground, tuko na Jhpiego, tuko na Safaricom, tuko na UNFPA na wengine wengi. Tumeweza kufanya screening kutoka last week, na tulifanya screening katika kaunti yote ya Makueni, tulienda sub county zote, na wale wagonjwa tuliweza kupata ambao walikuwa na tatizo ya hiyo fistula tuliweza kuwarifaa hapa, na vile walifika hapa walifanyiwa kipimo cha juu na madaktari ambapo ni madaktari wa Makueni na kuna wengine pia wenye tumetoa nje katika hospitali ya Kenyatta, hospitali za Moi Referral Hospital, na walipofanyiwa screening kufikia jana usiku walikuwa ni 73 ambao tumescreen na tukafanya admission wafanyiwe surgery. Na kufikia hiyo jana usiku wale walikuwa wamefanyiwa operation ya hiyo fistula walikuwa 40, na saa hivi vile naongea operations bado zinaendelea, na sasa tunaendelea kujitayarisha sababu leo ndio tuko na national celebrations na ziko hapa hapa Makueni, na ni kujikumbusha hii ugonjwa ya fistula. Na vile Michael Mutinda ameelezea, Leo tunataka kujikumbusha ndio tutoe mambo ya stigma, na pia nataka kuita watu wote wenye wanaweza kuwa na hii shida ama unajua mtu ako na hii shida uweze kufika katika hospitali yetu yoyote ama ukuja hapa Makueni County Referral Hospital, sababu tutakuwa tunaendelea operations hadi Saturday. Na tukishamaliza hii camp bado tutaendelea kufanya routine operations, sababu hii ni one of the services zenye gavana wetu Mutula Kilonzo Junior ametuletea huku Makueni, na tulianza last year March 2023 na tumekuwa tukiendelea.
Asante sana. Ni afisa mkuu wa masuala ya matibabu hapa kaunti ya Makueni, Dr. Steven Ndolo huyo akitupa tu kwa kifupi jinsi swala hili limekuwa likiendelea. Lakini kabla nimalizia kabisa, nilikuwa nimezungumza na wagonjwa wa ugonjwa huu na washikadau ambao wako kwenye sekta hii ya kukabiliana na ugonjwa huu na nasuri na kuandaa taarifa hii ifuatayo.
Maadhimisho ya siku ya Nasuri ulimwenguni yanafanyika katika kaunti ya Makueni hii leo, kliniki za kupima ugonjwa huo zikiendelea katika maeneo kadhaa. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya afya, wanawake 4 katika kila 1,000 wanaojifungua hupata nasuri. Lucy Kwamboka, mmoja wa waathiriwa wa ugonjwa huu, anasema amepitia masaibu si haba tangu ajifungue mtoto wake wa kwanza zaidi ya miaka 5 iliyopita. Matibabu yanayofanyika hapa Makueni yakimsafirisha kutoka Limuru anakoishi, furaha ikianza kuonekana usoni baada ya kufanyiwa upasuaji.
Na ndio huyo mimi nasikia tu raha, si venye nilikuwa nakaa nimejifunga 24/7, hata sipati hewa safi. Hata nikienda kama ni kanisa sikosangi kubeba pouch. Na hiyo pouch haijabeba Biblia, imebeba tu vitambaa za kwenda kujibadilisha. But saa hii naeza enda anywhere, naomba Mungu nirecover kabisa.
Kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na shirika la Jhpiego likianzisha huduma ya kuwatibu walio na matatizo ya nasuri kuanzia mwaka uliopita, huduma hizi zikionekana kuzaa matunda pakubwa.
Na kutokea wakati huo mpaka wa leo tumeweza kuhudumia kina mama zaidi ya 53, na hao ni kina mama ambao wameweza kututembelea katika hospitali ya rufaa ya Makueni wakiwa na ugonjwa wa fistula ambao nimesema unafanya mama akose ule uwezo wa kuzuia choo au mkojo. Kwa hivyo wamepata upasuaji, wamepata huduma ya upasuaji na wengi wao wamepona.
Our focus has been to help the county to build up a fistula care team. This means a surgeon who is able to operate on fistula cases, but a whole team that supports the surgeon, including the anesthetist, physiotherapist, counselor, nutritionist, and social worker.
Aidha, serikali za kaunti kote nchini zimetakiwa kuweka mikakati ya kukabiliana na tatizo la nasuri ili kuwaondolea waathiriwa masaibu.
I really wish that the counties could put resources, establish these fistula centers across the nation so that these women don't travel from one corner to the other seeking for these services. And also to say that this is a condition that can be treated, yet it has very serious consequences. Not only the medical consequences, it has social consequences. These women are ostracized or thrown out of their marriages, their homes.
Ili kukabili tatizo la nasuri, ipo haja ya hamasa zaidi kufanywa na kukabili dhana potofu kuhusiana na tatizo hilo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.